Karibu sana, karibu sana mpenzi mtazamaji wa kipindi ukipendacho cha Nimpende Nani, kipindi ambacho tunapata fursa ya kuwahoji moja kwa moja wanaotangaza nia ya kugombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo ninaye mgeni wangu, nitakwenda kumhoji kuhusiana na ajenda hii. Basi bila kupoteza muda, ni mimi mtangazaji wako Alphonse Mowowo na kukaribisha. Basi mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tunaye Mama Hawa Jarida, naye ni mmoja katika wale wanaogombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano. Mama, karibu sana. Ehe, hebu basi tueleze kwa nini umeonyesha nia ya kugombea kiti cha urais?
Uchungu. Nina sera nyingi, lakini kwa leo nataka nizungumzie pensheni za uzeeni. Ningependa nione wazee wa Tanzania wanaishi maisha mazuri. Wazee wajengewe nyumba, ghorofa, furniture nzuri, sofa, flat screen, wafanyiwe outing kama vijana wa kileo, wapatiwe usafiri wa maana kama Vogu, Benzi au Lamborghini, wacheze game, PlayStation. Sasa hivi imetoka Street Fighter ya mwaka 2015, wapatiwe chakula kizuri na bila kusahau mwisho wa mwezi posho zao za mishahara.
Samani mama Hawa, nimesikia ukiongelea sana magari hayo ya kifahari, sijui Lamborghini, sijui Vogu. Kwani mama wewe una umri gani? Maanake huna changanya kidogo.
Shut up. Msanii kutoka Marekani Aaliyah alisema age ain't nothing but a number. Umri si kitu. Nina uchungu kuliko pilipili machoni. Naomba nichagueni ili niwaletee mabadiliko ya ukweli.
Kivipi?
Wazee lazima tuwatunze ili Mungu amchukue vizuri. Sio anamchukua mzee yuko nje kibanda cha nyasi, amchukue akiwa ametabasamu.
Mama unasema afe mtu huko ametabasamu. Ni kitu gani kifanye afe huko ametabasamu?
Tuna madini, almasi, dhahabu. Sio mzee anafariki na mapengo. Angalau anakuwa na goldi kama Lil Wayne. Amili, amili, ami, ami.
Lil Wayne.
Sasa baada ya kuwalea vizuri wazee hawa, tunaweza tukabarikiwa, yani haya madini yakajazana. Tukashangaa, tukawa na madini kila mkoa, kila sehemu. Dar night, Arusha night, Tanga night, Morogoro night, Zanzibar night. Lakini Zanzibar itakuwa ndani ya Tanzania, lakini yani kila night. Yote hayo ni baraka za kuwatunza wazee wetu.
Asante sana, asante sana mgeni wetu. Mpenzi mtazamaji, kama mlivyomsikia ndugu yetu hapa na ahadi zake nyingi nyingi nzuri nzuri, na kwa kuwa muda umetupa mkono, kumbuka kipindi hewani kilikuwa ni Mpende Nani. Usisahau kama Mtanzania kupiga kura tarehe 25 mwezi huu. Tuwahoji, tuwapime, tuwachuje. Ni yule yule basi mtangazaji wako Bwana Alphonse Mowowo na kuaga kwa heri.
Anakuwa na goldi kama Lil Wayne. Amili, amili, ami, ami.
Lil Wayne.
Sasa baada ya kuwalea vizuri wazee hawa, tunaweza tukabarikiwa, yani haya madini yakajazana. Tukashangaa, tukawa na madini kila mkoa, kila sehemu. Dar night, Arusha night, Tanga night, Morogoro night, Zanzibar night. Lakini Zanzibar itakuwa ndani ya Tanzania, lakini yani kila night. Yote hayo ni baraka za kuwatunza wazee wetu.
Asante sana, asante sana mgeni wetu. Karibu sana, karibu sana mpenzi mtazamaji wa kipindi ukipendacho cha Nimpende Nani, kipindi ambacho tunapata fursa ya kuwahoji moja kwa moja wanaotangaza nia ya kugombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo ninaye mgeni wangu, nitakwenda kumhoji kuhusiana na ajenda hii. Basi bila kupoteza muda, ni mimi mtangazaji wako Alphonse Mowowo na kukaribisha. Basi mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tunaye Mama Hawa Jarida, naye ni mmoja katika wale wanaogombea kiti.
PlayStation. Sasa hivi imetoka Street Fighter ya mwaka 2015, wapatiwe chakula kizuri na bila kusahau mwisho wa mwezi posho zao za mishahara.
Samani mama Hawa, nimesikia ukiongelea sana magari hayo ya kifahari, sijui Lamborghini, sijui Vogu. Kwani mama wewe una umri gani? Maanake huna changanya kidogo.
Shut up. Msanii kutoka Marekani Aaliyah alisema age ain't nothing but a number. Umri si kitu. Nina uchungu kuliko pilipili machoni.
Naomba nichagueni ili niwaletee mabadiliko ya ukweli.
Kivipi?
Wazee lazima tuwatunze ili Mungu amchukue vizuri. Sio anamchukua mzee yuko nje, kibanda cha nyasi. Amchukue akiwa ametabasamu.
Mama, unasema afe mtu huko ametabasamu. Ni kitu gani kifanye afe huko ametabasamu?
Tuna madini, almasi, dhahabu. Sio mzee anafariki na mapengo. Angalau
Cha urais wa Jamhuri ya Muungano. Mama, karibu sana. Ehe. Hebu basi tueleze, kwa nini umeonyesha nia ya kugombea kiti cha urais?
Uchungu. Nina sera nyingi, lakini kwa leo nataka nizungumzie pensheni za uzeeni. Ningependa nione wazee wa Tanzania wanaishi maisha mazuri. Wazee wajengewe nyumba, ghorofa, furniture nzuri, sofa, flat screen, wafanyiwe outing kama vijana wa kileo, wapatiwe usafiri wa maana kama Vogu, Benzi au Lamborghini, wacheze game.